Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Utanikuta mimi mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kujifunza neno la Bwana, neno ambalo litatutoa kwenye dhiki, kwenye taabu, kwenye huzuni, kwenye manung'uniko, kwenye kila aina ya shida ambayo ibilisi na malaika zake imepanda juu ya watu. Na leo hizo taabu ni lazima ziondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu njoo, njoo wewe mwenye shati ya njano, njoo kanisomea Biblia, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza somo linalosema kujitoa kwenye mikono ya maadui. Pigie Bwana Yesu makofi. Hii mikono ya maadui ni lazima leo itatuachia katika jina la Yesu. Mikono yoyote ya adui. Na tutaliona neno la Bwana. Bwana Yesu anatuambia kabisa, adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia maadui ambao Bwana Yesu amesema kupitia neno lake kwamba adui wa kwanza wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Yawezekana wewe unaweza usimjue adui yako, lakini ukakuta pale nyumbani ama katika ukoo uliotoka adui unaye pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana
Ili kukufunga,
Wakamwambia Samsoni, tumeshuka ili kukufunga,
tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti.
Tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti.
Samsoni akawaambia,
Samsoni akawaambia,
niambieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia.
Niambieni ya kwamba nyinyi wenyewe hamtaniangukia.
Wakamwambia wakisema,
Wakamwambia wakisema,
vema, lakini tutakufunga sana.
Wakamwambia vema, lakini tutakufunga sana
na kukutia katika mikono yao.
na kukutia katika mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wa nyumbani ni wabaya. Yawezekana babu wewe ulianzika kumpeleka kwa mchinjaji, na kazi ya Ibilisi tunaambiwa cha kwanza ni mwizi, cha pili ni mharibifu. Hebu tuisome kwenye Yohana 10:10. Soma Yohana 10:10. Fungua Yohana 10:10. Mwizi
Haji
26 mstari wa 14.
Neno linasema, wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskariote
Ndiyo. Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake akiitwa Yuda Iskarioti.
aliwaendea wakuu wa makuhani.
Biblia inasema huyu Yuda aliwaendea wakuu wa makuhani. Alifanyaje Yuda?
Saliti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ninasema kama ulisalitiwa, yawezekana ukawa hapa hujui, ulisalitiwa na mjomba, ulisalitiwa na shangazi, ulisalitiwa na ndugu wa ukoo, kisa yeye apate pesa. Leo, hebu sema leo, leo ninaachiwa kutoka kwenye mikono ya adui katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote yule aliyekuuza katika ulimwengu wa roho, ipo biashara inayoendelea kati ya Ibilisi na watu. Ndio maana Yesu, neno la Bwana kwenye Isaya 22 anasema watu wao ni watu walioibiwa. Kumbe kuibiwa katika ulimwengu wa roho, ukauzwa, ukaenda, lakini leo utarudishwa katika jina la Yesu. Leo nina somo zuri, ninasema kujitoa kwenye mikono ya maadui, na leo lazima utoke. Leo lazima utoke katika jina la Yesu. Leo lazima utoke kwenye hiyo mikono ya maadui, utoke. Msomaji, twende kwenye kitabu cha Zaburi. Luka, soma Zaburi. Twende kwenye kitabu cha Zaburi. Naomba unisomee Zaburi ile ya 18. Zaburi 18, unisomee mstari wa kwanza, anzia wa kwanza hadi wa 6.
Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi wa sita, neno la Mungu linasema,
Ndio.
wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Ule mstari wa kwanza unasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Bwana ni jabali langu na boma langu
Bwana ni jabali langu na boma langu
na mwokozi wangu,
na mwokozi wangu.
Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia,
Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia.
ngao yangu na pembe ya wokovu wangu
Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
na ngome yangu. Mstari wa tatu.
Mstari wa 3.
Nilimwita Bwana astahilie kusifiwa,
Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa,
hivyo nitaokoka na adui zangu.
hivyo nitaokoka na adui zangu. Na wewe leo uokoke na adui zako katika jina la Yesu. Leo tumwite Bwana astahilie kusifiwa, nasi tutaokoka na maadui zetu katika jina la Yesu. Endelea mstari unaofuata, mstari wa 4.
Mstari wa nne. Kamba za mauti zilinizunguka,
Tunaona kamba za mauti zilinizunguka.
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Tano.
Mstari wa 5.
Kamba za kuzimu zilinizunguka,
Kamba za kuzimu zilinizunguka,
mitego ya mauti ikanikabili.
mitego ya mauti. Mitego ya nini? Mitego ya nini? Ya mauti ilikabili. Mitego ya mauti ikishia mkabili mtu, kitu cha kwanza inaitwa mitego ya nini? Hebu nisikie wanafunzi wa Yesu. Mitego ya nini? Ya mauti. Mauti inaweza ikamkabili mtu katika ulimwengu wa mwili. Chochote unachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni familia, iwe ni kazi, mitego ya mauti ikiishia mkabili mtu, cha kwanza Biblia inasema mtu huyu atakuwa katika hofu nyingi, na kwa kuwa ni mitego ya mauti, chochote atakachokishika, chochote atakachokifanya, kwa kuwa kinasema mauti juu yake, na mimi nabadilisha katika jina la Yesu. Chochote kinachosema mauti juu yako, ninatamka uzima juu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninabadilisha chochote ambacho mchinjaji kaweka kiseme mauti juu yako. Mimi ninabadilisha, ninatamka uzima juu yako, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mitego ya mauti, yaani mitego ya mauti ni mibaya mno mno, inaweza ikakufanya usisogee, usiende popote, usifanye chochote. Kile unachokifanya kinakufa. Unaanzisha biashara, umechukua pesa yako, hasa wakina mama, anachukua pesa yake aidha benki, anachukua 800,000 milioni, anafanya biashara, anasema na mimi nijikongoje nitoke. Kwa kuwa katika mama huyu ama katika baba huyu ama katika mtoto huyu mauti inasema juu yake, akifungua biashara inakufa. Unaweka biashara yako pale, vinakuja vibaka, vinang'oa kufuli zote, vinasomba mzigo wote. Kama majuzi hapa nilikuwa naambiwa kuna mama mmoja akafungua duka, lile duka alikudumu mwezi. Nikaambiwa kwamba vibaka walikuja wakachukua kila kitu, yaani wakamwachia frame tu. Kamba hizo zikatike katika jina la Yesu. Kamba, Biblia inasema mitego ya mauti ilikabili. Mitego ya mauti ikishakukabili wewe huwezi, lakini leo utaweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 4, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana kuna watu wana hofu, wana mashaka, ni kamba za kuzimu. Leo zinafanyeje? Zinakata, zinateketea na zinakuacha katika jina la Yesu. Hata mapepo ni kamba. Mapepo yanaweza yakageuka kamba, yakakufunga wewe, yakafunga mikono, yakafunga macho, yakafunga miguu. Hata kama uko unahubiriwa uelewi, umefungwa, umefungwa macho uoni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kamba, kamba leo zinakatika. Sema leo kamba yoyote iliyonizunguka inakatika, inateketea. Iwe kamba kavu, hata iwe kamba mbichi, leo inakatika katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Endelea msomaji.
Mstari wa 6.
Hebu sikiliza mstari wa 6.
Katika shida yangu nalimwita Bwana.
Katika shida yangu nalimwita Bwana. Na wewe leo mwite Bwana. Mwite Bwana awezaye kukata kamba. Mwite Bwana awezaye kukata kamba, na hizo kamba zitakatika katika jina la Yesu. Hebu sema leso. Hebu sema leso. Nayo hapa nitatoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaiona hii leso ama kitambaa? Nikikichukua hichi kitambaa sasa hivi, natoa mfano, sioni kule niendako. Leo na wewe leso yoyote uliyowekewa kwenye uso inaondoka katika jina la Yesu.
Sera za magari hapa atauza, uso wake hauna leso, lakini wewe uliye na leso unapitaga hapo kila siku, huoni? Yaani wewe unaenda tu huoni, lakini leso ikiondoka utaanza kuona fursa katika jina la Yesu. Leso ikiondoka utaanza kuona. Leso ikiwepo mpendwa, huoni. Nimetoa mfano, hata wewe chukua leso yako weka hapa. Leso za kichawi leo zinaondoka katika jina la Yesu. Wewe ni binti, uko mahala hapa, umewekewa leso usionekane. Leo tunaing'oa hiyo leso na utaonekana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leso. Na ndio maana Yesu akasema mfungue, na wewe leo ufunguliwe katika jina la Yesu. Hata kama uso wako umewekewa leso, leo hiyo leso iondoke kwenye uso wako katika jina la Yesu. Leso ikiondoka utaona, yaani hata fursa utaona, biashara utaona, kazi utaona. Ikiwepo leso huwezi ona, lakini leo kupitia neno la Bwana leso hiyo inakuachia katika jina la Yesu. Uwe binti umewekewa leso, leo leso iondoke katika jina la Yesu. Uwe ni mama umewekewa leso, leo leso iondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unafunguliwa na unakuwa na amani na furaha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ndio maana nilitangulia nikasema zile madhabahu, na ninaongea zile madhabahu zinazonena mabaya juu ya watu, nilikwambia bila kuzishikisha adabu hizi madhabahu bado hujapata suluhisho la watu, na leo tutazishikisha adabu katika jina la Yesu. Zile zinazotaka wewe uendelee kuwa mgonjwa, zile zinazotaka uendelee kuwa tasa, zile zinazotaka usisome, zile zinazotaka usiolewe, leo lazima zikuachie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Leo tutaita upanga wa Bwana, tutaita upanga wa nani? Uwe juu ya adui yako aliyenyosha mikono juu yako, na mikono ya maadui ambayo imekushikilia, na wale wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kunyosha mkono kinyume cha maisha yako. Mkono wa Bwana na upanga wa Daudi na upanga wa Bwana ukatekate mikono ya adui leo, na utaona matokeo ya maombi ya leo juu ya wale ambao walikuwa udhani kama walikuwa ni adui zako ambao walinyosha mikono yao kinyume chako. Haleluya! Basi tunaenda kuomba, taanza kuombesha, alafu baadaye tutaomba wote. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama malaika walioko mbinguni na duniani wanatukuza jina lako, wanaimidi jina lako, wanainua jina lako, kwa kuwa utukufu na utakatifu wako umekuzunguka juu ya milima, juu ya kazi ya mikono yako, juu ya anga la uweza wako. Mungu umetukuka, maana wewe ni mtakatifu unayetenda mambo makuu katikati ya wanadamu. Na jioni ya leo usiziache kazi za mikono yako. Watoto wako waliotoka mbali na waliotoka karibu, usiwaache, maana ni kazi ya mikono yako. Wengi wamenyanyaswa, wengi wameonewa, wengi wamedhulumiwa, wengi wameteswa, wengi wanateseka, wengi wanaumwa, wengi wanagonjeka, wengi hawana kitu, wengi wamefilisika, wengi wamefilisiwa, wengi wameibiwa, wengi wamepoteza. Mungu uliyeko juu ya kazi ya mikono yako, usiache kazi ya mikono yako juu ya kila mmoja aliyeko katika ukumbi huu jioni ya leo. Ninakusihi tutakapoliitia jina lako, maadui zetu walio kinyume na maisha yetu, mikono yao ikatike, kamba zao walizofunga kupitia mikono yao ikatike, kila kilichokushinda.
Kupitia mikono yao zinavunjika, hazitafanikiwa. Jioni ya leo ninasema yeyote aliyekushikilia akuachie. Jioni ya leo waliokaa vikao kwa ajili yako, wakawa kinyume kwa ajili yako, wakawa kinyume na mafanikio yako, wakawa kinyume na tumbo la uzao wako, wakawa kinyume na watoto wako, wakawa kinyume na ndoa yako, wakawa kinyume na mahusiano yako, wakawa kinyume na biashara yako, wakawa kinyume na uchumi wako, leo mikono yao inakatika. Mkono wa Bwana ulio hodari ukapate kunyooka juu ya maadui zako. Hata kama ni watu wa nyumbani mwako wamehusika kukudhulumu, wamehusika kukutesa, wamehusika kula rushwa, wamehusika kukuuza, wamehusika kukuuza kwa namna yoyote ile, kama wakina Yuda, leo tunasimama kinyume chao, na leo utapokea majibu juu ya yale waliyoyafanya, na matokeo yao, mikono yao itakatika. Usilie kwa sababu maadui zako wamekatika mikono yao, maana Mungu anasema hata ziyatakaza mikono yake alizoshughulika nazo, akajitoa uhai wake Yesu akaja kwa ajili ya kukununua na kukukomboa kutokana na udhulumaji wa adui na mawakala wake na wachawi wao waliokufunika watakufunua, waliohusika kukuzika watakuzikua, waliofunika kukufunga watakufungua. Maana maadui hugeuka kuwa marafiki. Baada ya maombi haya, jioni ya leo utapokea majibu yako, majibu ya tumbo lako, majibu ya uzao wako, majibu ya biashara yako, majibu ya kazi ya mikono yako. Maadui wowote walionyosha mikono kinyume cha maisha yako wakuachie, na waachie kazi yako, waachie biashara yako, waachie maisha yako, waachie nyumba yako, waachie miguu yako. Kamba zozote waliokufunga zikatike, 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 nasema zikatike. Mikono ya adui mahali popote, kama iligusa mgongo, kama iligusa damu, kama iligusa mikono, kama iligusa macho, kama iligusa kiuno, kama iligusa biashara, leo mikono hii kuachie, na kata ya mikono na mkono wa Bwana uwe juu ya maadui zako, maana Mungu akiinuka maadui zako wanatawanyika. Naona maadui wanakimbia, wanakuonyesha maongo yao. Leo ninaona maadui za Bwana wanatawanyika. Jioni ya leo kamba hizo zikatike na mikono yao inakatika. Jioni ya leo tunapokea majibu. Jioni ya leo tunapokea majibu. Jioni ya leo tunapokea majibu. Chochote kilichoshika tumbo la uzao, chochote kile kilichoshika mayai, chochote kile kilichoshika milango ya uzao, chochote kile kilichoshika damu yao, chochote kilichosababisha kansa, chochote kilichosababisha ugonjwa, chochote kilichosababisha ukimwi, ni mikono ya adui. Leo mikono ya adui inakatika. Leo mikono ya adui inakatika. Naona kazi kubwa inafanyika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Unapokea majibu yako. Maadui zako wataaibika, waliodhani utaaibika wataaibika wao. Naona watu wanaaibika mtaani, ninaona wanaaibika, ninaona wanakuachia, ninaona mikono yao inakatika, ninaona kazi, kazi kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa inafanyika. Maadui wakuachie, mikono yao ikatike. Achia, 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 achia. Uliyesababisha gonjeke, uliyesababisha apate ukimwi, uliyesababisha apate kansa, uliyesababisha apate vidonda, uliyesababisha feli mtihani, uliyesababisha akose kazi, wewe mwenye kudhulumu, wewe mwenye kuchinja, wewe mwenye kuua, kata mikono yao, kata mikono yao. Adui yeyote anayeshughulika na maisha yako, adui yeyote anayekufuatilia asubuhi na mchana kupitia ndoto, kupitia kwenye ndoto, kupitia kwenye ndoto, ninaona mkono wake unakatika. Kata mikono, mkono wa Bwana uwe juu ya watenda mabaya, uwe juu ya adui zako, uwe juu ya waovu wanaokuwazia vibaya, uwe juu ya wachawi waliokuloga, uwe juu ya wezi Kuibia, uwe juu ya matapeli waliokutapeli. Upanga wa Daudi uliokata kichwa cha Goliathi, leo uko mahali hapa unakata vichwa vya wakina Goliathi, vya wale walioinuka wakatukana jina la Mungu wako, wakatukana jina la Bwana. Leo tunawaachia kwa jina la Bwana waliomtukana. Wamemtukana Bwana wangu, wamemtukana Jehova, wamemtukana Yesu wangu. Leo mkono wa Bwana uko juu ya watenda mabaya, na uso wa Bwana uko juu ya waovu. Upanga wa Bwana ukawakate, ukawakatilie mbali wanaokufuatilia katika ndoto, wanaokufuatilia kazini, wanaofuatilia mapito yako, wanaofuatilia biashara yako, wanaofuatilia ndoa yako, wanaofuatilia mahusiano yako, wanaofuatilia kazi ya mikono yako. Kata hiyo mikono, kata hiyo mikono, kata hizo kamba, kata hiyo mikono, kata huo mganga, kata, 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 kata. Upanga wa Daudi uliomkata Goliathi kichwa, leo unakata mikono ya maadui zako. Omba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Maadui waachie tumbo la uzao wako, maadui waachie tumbo la miaka yako, waachie damu yako, waachie mgongo wako, waachie miguu yako, waachie uhai wako, waachie miguu yako, waachie maisha yako, waachie nyumba yako, waachie biashara yako. Omba waachie watoto wako, omba waachie kazi ya mikono yako, omba waachie huduma yako, omba waachie kazi yako, omba waachie ndoa yako, omba waachie watoto wako, omba waachie tumbo la uzao wako, omba waachie Juu ya maisha yako tunazifunga katika jina la Yesu. Watu wenye roho mbaya wanaofuatilia maisha yako, wanaonyemelea maisha yako, wanaotega mitego ukashike, utanasika kwa jina la Yesu. Kamba za uovu hazitakujili, kamba za mauti hazitakumaliza. Wachawi watakufa, bali wewe utaishi, utakufa kwa jina la Bwana wa majeshi. Mkono wa Bwana uko juu ya maadui zako na uso wa Bwana uko juu ya maadui zako. Mungu inuka, maadui zetu watawanyike, maadui wa kanisa watawanyike, maadui wa kazi yako watawanyike, maadui wa biashara yako watawanyike, maadui wa huduma yako watawanyike, maadui wa shughuli zako za mikono watawanyike. Leo wanatawanywa, maana Bwana ameinuka na upanga wake na mkono wake wenye nguvu ulionyooshwa juu sana, unaotenda mambo makuu kwenye maisha yetu. Jioni ya leo, jioni ya leo, ita ita kazi ya mikono ya Mungu. Sema mkono wa Bwana, upanga wa Bwana ukawakatekate, na mikono ya maadui zangu ikavunjike, na kamba zao zikakatike, zikawe laini, zikawe laini kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, zikayeyuke kama kitani mbele ya moto, zikapeperuke kama makapi mbele ya upepo. Leo tunapeperusha, peperusha, peperusha maadui, wapeperusha, wapeperuke, peperusha mtu yeyote mbaya anayefuatilia maisha yako, anayefuatilia biashara yako, peperusha wachawi, peperusha wanga, peperusha watu wabaya, peperusha wanaokuuza, peperusha wanaokuwazia mabaya, wapeperushe, peperusha. Na kimbunga kije kutoka mashariki ya kati kiwashukie mahali popote.